Hello marafiki zangu, karibu na this is Kikombechetu. Ninaomba usubscribe. I love your subscription, napenda support yenu. So wanaume, napenda mjifunze hichi kutoka kwenye mauaji mbalimbali yanayofanyika. So mapenzi sio kigezo cha kufanya exchange ya sehemu ya katikati ya miguu ya mwanamke na wewe utoe mali. Yaani sasa hivi imefikia hatua last year tu imetokea mauaji pale Dodoma. Yaani kijana huyo alikuwa na huyo demu kwa muda mrefu sana. Baada ya kujua yule demu tayari na mtu mwingine, yule kijana aliamua kumchoma visu yule mwanamke. Wanawake mnakufa kwa sababu ya kutokutumia akili. Wewe unakula hela ya Juma, unakula hela ya Hamisi, unakula hela ya fulani, unakula hela. Wewe ni fala, acha ufala we dada. Kisa unatembea na hicho kitu katikati ya miguu. Iko hivi mzee, utakufa kabla ya muda wako. Sasa kama unajua kuwatumia wote na kuwapa unachowapa kwa muda wanaotaka, that is fine, lakini tambua kuwa kuna umri utafika utalia kama wadada wanaolia kwenye show ya Mr. Right. Wanatafuta mtu ambaye hata hayupo hapa kwenye dunia. Ndio maana wamejaa kwenye show ya Mr. Right. Wanatafuta aina mwanaume ambaye waliwahi kuwachezea huko nyuma. Kwa nini walikuwa na kila mwanaume, huyu wa chipsi, huyu wa miogo, huyu wa nauli, huyu wa nywele, huyu wa kope? Acheni ufala, mtakufa kabla wakati wenu. Nyie mmekuwa wakora, mmekuwa washenzi. Hakuna wadada washenzi kama wa dunia ya sasa. Wanaume na nyinyi acheni ufala. Yaani wewe uko tayari kumpa demu gari, kumhonga kila kitu kwa sababu ya nini? Kitu kilichoko kuwepo katikati ya miguu. Wewe utakuwa huna akili, ni stupid. Acheni huo ufala, utanishukuru sana.